Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana huko mitandaoni. Ni kwamba watu wengi sana wameanza kujadili kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutoka hapa na pale. Bwana, hii bwana ni kuhusiana na situation nzima ya kwamba inasemekana kwamba ni kwamba wasanii hawa watatu sasa hivi wako vitani. Yani namzungumzia Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA, na wote sasa hivi wanataka watoe ngoma back to back, na Diamond Platnumz alishaweka wazi mwanzoni kabisa mwa mwaka huu akidai kwamba huu ndio mwaka ambao ameamua sasa yeye mwenyewe afanye kazi. Kwa hiyo wasanii wenzie ambao hawakumpita kwa mwaka uliopita basi wajue kabisa kwa mwaka huu hapa haitowezekana kabisa. So hicho ndo kitu ambacho Diamond amekizungumza. Sasa Diamond bwana amekuwa akiachia ngoma back to back, na sasa hivi pia ameshaachia vionjo vya nyimbo mbili ambazo inasemekana kwamba zinakuja hivi karibuni. Sasa basi, huku pia ALIKIBA aliachia kionjo at that time kwamba alikuwa naye pia anaachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Mahaba, bwana Huba. Mambo kama hayo. Ngoma ambayo ilikuwa inakuja na imeshatoka mpaka sasa hivi, japokuwa mapokezi watu wengi sana wanadai kwamba mapokezi hayajawa mazuri kihivyo. Umeona, wakiwa sasa hivi ikiwa ngoma hiyo ya Mahaba ikiwa ipo katika namba 3 on trending kwa upande wa music, ikiwa imetoka Audio Vision kwanza. Ni kwamba ALIKIBA nyimbo yake ya Mahaba ikiwa na siku moja na views zaidi ya 200,000, lakini iko namba 3 on trending, kitu ambacho sio kawaida kama ilivyokuwa hapo awali wakati watu bado wanamkubali ALIKIBA, mambo yakuwa hivi. Na sababu kubwa ambayo imesababisha mambo haya kutokea ni kwamba watu wamesema kwamba hii bwana ni kutokana na kwamba wasanii wenzie hawa wakubwa wawili, yani Diamond pamoja na Harmonize wameamua kuzima kabisa upepo wa ALIKIBA. Ni kwamba tokea ALIKIBA alivyoachia kionjo cha wimbo wake huo wa Mahaba, ni kwamba huku Harmonize akaanza kufanya mambo yake na wakina Esma Platnumz. Kwa hiyo kukawa kuna story kubwa sana ambayo ilikuwa ina trend kati ya Harmonize na Esma, lakini pia vile vile huku pia Harmonize akawa anatoa vibonzo vingi tu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo Harmonize akawa ana take over the internet kwa kuzungumziwa yeye, lakini pia Harmonize akaposti mpaka video akiwa yuko hospitalini anafanyiwa surgery au anafanyiwa ukarabati wa meno na vitu vingine kama hivyo, ikiwa inamaanisha kwamba Harmonize alikuwa yuko hospitali, yani anafanyiwa ustaarabu fulani hivi kuweka meno yake sawa. Umeona, yani kama vile alikuwa anaumwa kwa namna moja au nyingine, sijui alienda kungolewa jino kabisa, hatujui, lakini ndio hivyo bwana Harmonize alienda kungolewa jino, ambapo watu wengi sana wameona kama vile hii ni moja kati ya matukio ya kuhakikisha kwamba ana catch attention, yani anapata attention ya Watanzania kwamba yeye yuko hospitalini na nini na vitu vingine kama hivyo, issue ambayo watu walikuwa, kwa hiyo watu hawaipi tena time, hawaipi airtime ngoma ya ALIKIBA ya Mahaba. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz naye pia huko alikuwa mambo ndo ameshaanza kunoga. Nadhani unakumbuka kipindi tu kionjo hiki kinatoka, ni kwamba huko ndo kukaanza hizi rumors za kukapostiwa hizi picha akiwa Diamond yuko na Zuchu, and then baadaye Ali akasema yeye ndo mpenzi wa mke wa Diamond Platnumz. Zuchu akafuta zile picha akaanza kulia, Zuchu akaanza kusema kwamba yuko single. Umeona, huku pia huku mapenzi ya Esma na Harmonize yame take over the internet. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kiasi kwamba ngoma ya ALIKIBA ikawa kama vile imefichwa kwa namna moja au nyingine. Sasa watu wamekuwa wakicomplain au wakizungumzia hii swala wakiwa wanadai kwamba Wasafi na Konde Gang wameungana tena. Wasafi na Konde Gang wameungana katika hapa ni posti hii ni habari kamili. Sasa wameelezea hapa, kuna page imeexplain kuhusiana na hiyo issue. Wamesema kwamba Wasafi na Konde Gang wameungana katika kumpoteza ALIKIBA. Wameona nyimbo ya ALIKIBA inayokuja ni ya Tanzania nzima. Nyimbo hiyo ameipanga kuitoa hivi karibuni na tayari imeshatoka, ila vikwazo ni vingi kwa pande zote mbili, yani kwa lebo zote mbili, Konde Gang pamoja na Wasafi WCB. Aliyelala hapo ni Harmonize akiwa yuko hospitalini anaumwa meno. Na jana pia usiku ni kwamba nadhani mliona kabisa picha ya mapenzi kati ya Diamond na Zuchu, ili mradi tu kuchanganya watu. Ikumbukwe tu kwamba Harmonize na Diamond wanashirikiana kwa ajili ya kumzima ALIKIBA kimziki. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya posti ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni. Lakini pia vile vile kuna posti nyingine hapo amezungumzia issue ya ALIKIBA. Wamesema kwamba licha ya ngoma mpya ya Mahaba ya msanii ALIKIBA kupendwa na baadhi ya watu, lakini huo wimbo wake mpaka sasa hivi haujafanya vizuri kule YouTube. Diamond ana ushawishi mkubwa kuliko ALIKIBA. Diamond alitoa audio yake ya Yatapita na ilifanya vizuri sana ndani ya siku moja tu kule YouTube, kwa maana ilikuwa ina zaidi ya watazamaji.
300,000, lakini ngoma ya ALIKIBA Mahaba Audio Vision mpaka sasa haijafikisha zaidi ya views 300,000, yani watazamaji 300,000 huko YouTube. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mambo yamekuwa mengi, comment pia zimeshuka kuhusiana na hii issue, lakini pia vile vile kwa kitu ambacho nimekuwa nikikizungumzia kwamba wawili hawa bwana wameungana, kwamba Diamond pamoja na Harmonize wote wameungana kufanya matukio kama vile kwa ajili tu ya kupoteza upepo wa ALIKIBA na ngoma yake mpya ya Mahaba. Watu wanasema kwamba ALIKIBA pia mpaka sasa hivi inaonekana kabisa kwamba mashabiki zake kama vile wameshaanza kumkataa kwa namna moja au nyingine. Kwa mtu mwingine hapa amesema wacha tu waungane, kitu kizuri ni kizuri tu. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli tunamkubali sana Harmonize na hivi Zuchu na Diamond, ila King ni mmoja, my people, kila mtu ajue kabisa nafasi yake. Ni hayo tu kwa sasa. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kikweli wewe acheni mambo hayo jamani, acheni dhambi, sio kitu kizuri tena, usimlinganishe Diamond na msanii yoyote hapo Tanzania please. Kwa mtu mwingine anasema kwa kweli inaonekana kabisa hawa wameungana, wana mambo hawa jamani. Kwa jamaa anasema hey, kwa kweli huyo ni mfalme wa kutoka wapi? Ameuliza hivyo. Kikubwa nishaenda kuview na kucomment, sina shida nao hawa watu. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo huku, comment ni kibao. Kuna mtu mwingine amesema kwamba hiyo kitu ambacho amekizungumza ni theory, hakuna usahihi wowote. Kuna mtu mwingine anasema wewe sema tu kwamba umeamua utafute ugali kwa njia hii, hakuna ukweli wowote, hizi ni kiki tu ameamua afanye kwa ajili ya ALIKIBA ngoma yake isiende. Kwa mtu mwingine amesema kwamba hata wafanyeje, huyu anaitwa Nurati 76 7006 706 amesema kwamba hata wafanye nini, sisi sio shida zetu, siku hizi hakuna mahaba. Ameandika hivyo, ni moto. Acha uongo, mbona unazingua? Kwa mtu amesema hilo goma lazima lipenye. Kwa mtu amesema kiukweli ngoma lazima itoke, ile saa 10 tu kinanuka. Okay. Kwa mtu mwingine anasema kwamba nashangaa labda si mwimbaji ime kuhusu nini? Okay. Kwa mtu mwingine anasema bwana acheni waache kupaniki. Kwa mtu hapa anasema kwamba kiukweli hawamwezi, hawawezi kuzima hata watembee uchi mji mzima, King ni mmoja tu Tanzania, tunalijua hilo. Haya, kwa mtu mwingine hapa anasema kiukweli acheni habari za kipimbi, wapuuzi nyie, mnatafuta ugali tu. Kwa mtu mwingine anasema sisi hayo mambo yao hayatuhusu, lakini tunasubiri tu tuone nani atakayeonekana kwamba ana upepo zaidi huko mwishoni. So comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hii issue, lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia tunategemea kwamba unaweza ukatuwekea maoni yako bwana kuhusiana na hii issue. Unaona kwamba wimbo wa Mahaba wa ALIKIBA nadhani ushatoka, kama umeusikiliza umeuzungumziaje? Umeona ni wimbo mzuri au ni wa kawaida au ni mbaya? Unaweza kuweka maoni yako, na pia vile vile kuhusiana na vitu ambavyo matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kufanyika huko mitandaoni, unahisi kwamba ni matukio tu kwa ajili ya manufaa ya wasanii wenyewe ambao wanafanya matukio hayo, au pia vile vile yamechochewa na release ya wimbo huu wa ALIKIBA wakiwa na madhumuni ya kupoteza kidogo upepo wa ALIKIBA? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update.